Mambo vipi popote pale ulipo mtazamaji wa Mike 360. Imekuwa bahati sana leo kukutana na mchambuzi wa soka Heavyweight Dulla akiwa tayari kutuelezea yale yote aliyozungumza mwekezaji wa Simba na rais wa heshima Mohamed Dewji usiku wa jana, ambapo amezungumza mambo mengi sana, na Heavyweight kama yeye mfuatiliaji wa soka, mchambuzi wa soka, ana mengi ya kutujuza. Mimi ni Mike Samuel, Heavyweight.
Yes.
Mambo vipi?
Kwema ndugu yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima wa afya?
Mi mzima kabisa.
Umejaa tele kama tajiri Mo.
Kama kawaida. Tunazidi kama tajiri hana baya.
Umepoa?
Hana baya tajiri.
Tajiri hana baya, kawekeza bilioni 87.
Hana baya. Hataki maneno maneno, kasema. Bilioni 87 na ataendelea kuwekeza mpaka Simba itakapofika nafasi ya kwanza pale barani Afrika na kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho.
Hayo ndo malengo yake.
Hayo ndo malengo yake, na hataki. Katika kitu ambacho amenifurahisha ni kwamba kumbe maneno maneno anayaona, lakini mara nyingi huwa anachagua zake kukaa kimya.
Kimya.
Sasa safari hii kawaambia, alafu kasema hana muda nayo, yani nyie ongeeni, lakini yeye
Hajali.
hajali, yani yeye atakuwa anaendelea na shughuli zake tu kama kawaida.
Maneno si anajenga lakini.
Yeah, of course, lakini labda nizungumzie ile video yake kwa sababu ilikuwa ni takriban dakika 6 hivi, si ndio?
Ndio.
Of course amezungumzia mambo mbalimbali, lakini mimi mara nyingi sana huwa niko hivi, nikishaona kuna jambo kama hilo, kwa sababu of course akishazungumza mtu kama Mohamed Dewji lazima kutakuwa kuna discussions nyingi zinatokea mitandaoni, wachambuzi wao wataongea hivi, hao wataongea hivi, hao. Kwa mimi mwanzo kwanza huwa na preview, naangalia watu wanazungumza nini, afu mimi napenda kuja mwishoni kuzungumza na mimi maoni yangu, sio kwa sababu labda nataka niwapinge au nini, ni kwa sababu pia muda mwingine penda kureview wengine wanaona nini kwenye jambo, then na wewe uje utoe maoni yako, sio kwa nia mbaya wala sio kwa ubaya, lakini tu ni kwamba kusema ukweli katika vitu kadhaa ambavyo amevizungumza Mohamed Dewji nitakuwa naviweka kulingana na jinsi yeye mwenyewe amevyokuwa ameviweka. Kwanza of course ni alizungumzia swala la maneno kuwa mengi, yani kushambuliwa. Amekuwa ni mwekezaji ambaye anapitia changamoto nyingi za kushambuliwa. Mara nyingi sana anaonekana kama vile ni mtu ambaye hatoi fedha, msaada wake hauonekani, sijui Simba kwa sababu hichi kipindi hakijafanya vizuri basi yeye ni tatizo na vitu kama hivyo. Na of course watu ambao wanasema hivyo wanabidi wakumbuke ni huyu huyu Mohamed Dewji ndo alikuwepo kipindi ambapo Simba wanafanya vizuri, na of course ni mwekezaji ambaye si kuisaidia tu Simba, of course ni jukumu lake kwa sababu yeye ni mshabiki na mpenzi wa Simba, anaipenda Simba na ameamua kuwekeza kwenye mpira kupitia Simba. Lakini ukienda deep, huyu Mohamed Dewji amesaidia mpira wa Tanzania kwa sababu before uwekezaji wake kulikuwa kuna wawekezaji mbalimbali kwenye vilabu vingine. Umeelewa? Yanga pale amepita Manji, umeelewa? Bakhresa alikuwepo na Azam FC yake, lakini haijawahi kutokea ligi yetu kuweza kufika kwenye ligi tano bora barani Afrika, haijawahi kutokea. Lakini Mohamed Dewji dira yake kwenye kuisogeza Simba mbele imefanya mpaka leo hii tunazungumza ligi ya tano bora barani Afrika. Ligi ya tano bora kwa vigezo gani? Kwa sababu timu zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Utasema timu zingine nazo zimeanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. By the way, kuna timu kama Namungo imewahi kufika group stage, Yanga imefika, umeelewa, baada ya muda mrefu sana kupita, na klabu nyingine ipi ambayo imefika makundi? Nafikiri ni hao tu na Simba, si ndio? Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ndoto, yani kulikuwa, yani kufika zile ni kitu ambacho kilionekana kama hakiwezekaniki. Lakini Mohamed Dewji yeye alivyokuja kuwekeza Simba pale, mambo yamekuwa yanatokea, na of course mpaka vilabu vingine vikaona kwamba na sisi tuna deserve kucheza kwenye hatua za makundi za group stage ya michuano ya klabu bingwa, aidha shirikisho au na kuweza kufika mbali. Si umeelewa? Yeye ndo amekuja kuset ile dira ya vilabu vyetu kufanya vizuri kimataifa. Lakini hata opportunity ya timu kupelekwa 4 barani Afrika ni kwa sababu ya Simba kuperform. Nani aliwekeza? Ni Mohamed Dewji. Kwa hiyo kipindi ambacho alikuwa anafanya vizuri ni kawaida kwamba anapewa sifa, ila inapotokea mambo yamepinduka, basi yeye huyu tajiri na kipindi kile pia nakukumbusha tu, kipindi kile pia Mohamed Dewji alikuwa anapitia changamoto za kusemwa, Utasema unajua matajiri wapo wengi, lakini Mohamed Dewji ndo amekuwa kusakamwa, kusemwa, kuongelewa vibaya. Yaani miaka yote chunguza kipindi kile transformation haijakamilika. Sasa yeye ndo atadili na FCC, yeye ndo atadili na mambo yote ya kiutendaji ili transformation iweze kukamilika. Inawezekana vipi? Yeye ameshakamilisha vipengele vyake ambavyo vilikuwa vinahitajika kukamilishwa kwa upande wake yeye. Sasa vingine wanamlaumu. Unataka kusema?
Unahisi kwa nini wanamsema yeye?
Muda mwingine naweza nikasema ni kwa sababu ya mafanikio yake, kwa sababu of course hakuna mtu atakayekuja kumsema mtu ambaye yupo hahehohe, ndugu yangu. Yaani zaidi zaidi tu ni kwamba atashambuliwa mtu ambaye ana mafanikio. Kwa hiyo katika kitu alichokiinvest pale Simba ana mafanikio. Kwa hiyo yale maneno ambayo anasemwa, mimi namuomba tu asikate tamaa wala yasimrudishe nyuma, ila katika hilo lazima pia nimweke, nimshauri of course kwamba katika hii misimu minne ambayo Simba imepita kipindi ambacho haijachukua ubingwa wa ligi wala FA wala kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali. Of course kimataifa imeendelea kumaintain ile ile standard yake, haijazidi, lakini kwa progress ilitakiwa iwe imezidi, kwa sababu kama ilianza kufanya vizuri 2018, obviously ilitakiwa sasa hivi iwe imeshatoka kwenye hizo level za, ingawa imefika fainali ya kombe la shirikisho sio mbaya. Lakini kuna kitu inaonekana kwenye utendaji watu wanamfelisha Mohamed Dewji. Umeelewa? Sasa hapo ndo mimi natamani kumweka sawa kwamba ukishaona hakuna kilichobadilika basi kuna vitu vya kubadilishwa kwanza, alafu ndo mabadiliko yaende. Kwa mfano kwenye engo ya usajili, amesema anatoa fedha za usajili kwenye hii clip. Of course na ameclarify kwamba kuna watu wanasema yeye hatoi fedha, kumbe anatoa pesa. Sasa inaonyesha kwamba basi hapo kwenye kutoa pesa ndo kuna changamoto, kwamba inawezekana anatoa pesa lakini wanaoleta wachezaji ndo wana shida, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye ana value kubwa ambayo Mohamed Dewji amezungumza, zile digits alizozitaja in terms of dollars, ukiweka labda ni pesa nyingi.
Ndio ana shida sana, bilioni 87.
Umeelewa? Ilitakiwa kuonekane kweli kuna wachezaji. Sasa kuna hapo hapo kuna baadhi ya watu wameonekana kama kukosoa hii kauli yake, kusema oh, haiwezekani hiyo bilioni 87 sijui ni uongo, sijui timu inajiendesha, sijui nini, yeye anapata faida gani? Labda ni hawa labda mimi niwaulize swali. Sasa kwa nini huwa timu inaonekana ina mapato au ina vyanzo vya kujiendesha akiwepo tajiri? Yaani kwa nini huwa inatokea hivyo? Yaani kwa nini kwamba timu ikiwa ina tajiri basi oh inaingiza fedha ina nini na nini? Lakini mbona tajiri asipokuwepo timu inachangisha bakuli, nauli ya kupanda ndege na kuwa haina, inapanda mabasi hadi mikoani. Yanga sio tunaiona inaenda mikoani na mabasi. Lakini akitokea tajiri, hizi timu zinaweza kujiendesha, kuna mapato au ya nini, kuna mapato ya kafu, sio kuna wanakuambia sio kuna sijui hela za sokoni, sijui yani wanataja vitu yani sponsors, sijui Mbet, sijui nani. Ndugu yangu, yani iko hivi, hakuna mtu anaenda kuwekeza fedha yake katika sehemu ambayo kuna matatizo. Leo hii Mohamed Dewji akiondoka, probably makampuni mengi hayatakuwa interested kwenda kuwekeza Simba. Lazima kwanza yeye atoe pesa yake nyingi sana kwenda kuinject pale, kuwe na standard fulani ya kuwavutia wawekezaji, au sio? Wewe umesoma economics bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Mimi nakupa mfano. Msimu wa 2021 22 Simba wameweka kambi Morocco, pre-season hiyo. Pesa unaniambia katoa nani?
Mo.
Mahoteli makubwa Casablanca kule walikuwa wanapigwa mapicha mahoteli manini, wazani gharama ni ya kitoto. Wachezaji wangapi wako kule? Chakula, accommodation zingine na vitu kama hivyo, mpaka wanarudi wanakita kambi za siku kadhaa. Kuna vilabu vingine viliweka kambi hapa Tanzania. Msimu unaofuatia maana 2022 23 wakaenda Misri, kama unakumbuka vizuri.
Ni kweli.
Pesa anatoa nani? Mohamed Dewji. 2023 24 wameenda Uturuki. Pesa anatoa nani? Mohamed Dewji. Msimu huu wameanzia Misri pia. Kwa hiyo ina maana zile pesa anatoa Mohamed Dewji. Hawazungumzi hivyo vitu. Lakini akiwepo, pesa sijui inapatikana, mapato ya CAF, sijui mapato ya uwanjani, sijui Mbet, sijui nani. Ila akiondoka au Mbet nani nani, pamoja na kwamba hata wawepo bado timu itachangisha tu. Ndio kuonyesha kwamba bado kuendesha mpira ni gharama, na anavyosema kwamba kuendesha mpira ni gharama, yuko sahihi. Si unanielewa bwana? Kwa hiyo wamwache, wasianze kumwandamandama. Na kwa nini siku zote huyu anavyokuwa anazungumza wanakuwa wanapenda kutafuta negative tu kuhusu yeye?
Kwa nini wasione kwamba ana mchango? Of course kuna muda mwingine yeye kama binadamu, hapa simzungumzii kama rais wa heshima wa Simba labda na mwenyekiti wa bodi, namzungumzia kama binadamu. Yeye ana mazuri mengi, lakini hawapendi kuya outline pindi ambapo anajitokeza, na ndio maana muda mwingine yeye anachukizwa na anakuja anazungumza. Sawa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinabidi viwekwe clear. Kwa hiyo yeye kama mwenyekiti wa bodi anaweza akafanya maboresho kwenye mambo ya usajili. Na kwenye mambo ya usajili mimi ndo napigia zaidi kelele, kwa sababu mwisho wa siku mimi nachoamini Simba hapa Tanzania kuna timu nyingi, lakini Simba Sports Club ndo timu ambayo ina maandalizi bora zaidi. Sijui unanielewa? Kuanzia pre-season, wachezaji sijui bonus zao, mishahara, sehemu wanavokaa, wanavoishi na kila kitu, accommodation zote muhimu. Simba Sports Club ndo timu ambayo inafanya vizuri. Na nani anasimamia hao? Ni Mohamed Dewji.
Nini kinawafelisha kwenye ubingwa?
Sasa kwenye ubingwa ni usajili. Lakini ukiniambia mambo mengine yote, sijui watu wanalalamika, sijui nini, sijui timu haiwezi kuendelea. Hakuna. Pre-season wanaenda Uturuki, wanaenda Misri, wanaenda Morocco. Umeelewa? Wanapata mishahara. Huwezi ukasikia Simba wanadaiwa na mchezaji. Nadra sana, sijui tunadai sijui nini, sijui. Of course kumekuwa kuna hizi tetesi za kwamba kuna posho sijui kabla ya mechi, of course inawezekana, lakini ziliwekwa posho. Umeelewa? Yaani tajiri alitoa posho lakini ndo inawezekana hazikufika. Ndo kuna shida hizo ndogo ndogo za kusolve. Pamoja na shida kubwa zaidi ni usajili. Yaani hapo kwenye usajili mimi ndo napopigia kelele usajili jamani, usajili. Leo hii wewe fikiria bwana Mike, ni kwamba Mutale kuna watu pale kwenye kamati ya usajili wanaamini kwenye vichwa vyao kwamba huyu Mutale ni mchezaji ambaye anaweza kuifikisha Simba kwenye mafanikio. Hivi ina make sense? Mchezaji ana mapungufu kibao ya kiufundi, kibao ambayo scout alosomea uscout, mimi sijasomea uscout, lakini scout alosomea uscout hawezi kumuona kama Mutale ni mchezaji wa aina hiyo, kwa sababu ana mapungufu mengi ya kiufundi. Sio, unanielewa? Ana miguu mifupi kukompea na kiwiliwili. Automatically mchezaji wa hivyo uwezo wake wa kupiga mashuti ni mdogo. Unajua tu hivyo. Yaani mchezaji mfupi, yani urefu wake kutokea kwenye kiuno kuja juu ni mrefu zaidi kuliko miguu kwenda chini. Uwe mchezaji kiufundi hawezi kupiga mashuti. Waulizeni watu wa data wanaofuatilia. Mchezaji mwenye mabega ya kulala anakuwa mgumu sana kucontrol mpira. Of course yeye sio mtu wa hivyo, lakini yeye ni mchezaji ambaye maumbile yake yanamfanya kustruggle kwenye kufanya maamuzi ya kirahisi. Umeelewa? Lakini vile vile achana na mambo hayo yote, quality yake ni ndogo. Leo hii ukimchukua Mutale ukienda kumpeleka Singida, anaweza asianze kikosi cha kwanza probably. Sasa mchezaji kama aanzi Kisingida na Simba wanataka kumretain, manake kuna shida kwenye eneo la usajili. Aina ile ya mawinga ambao wana low center of gravity tunasema, wenye maumbo madogo, alafu wana unyumbulifu mwingi. Afrika wapo chungu mzima, chungu mzima Afrika wapo chungu mzima. Naweza nikakutajia hata wanne faster faster tu hapa. Kuna Rashid Razaki anatoka Benin, umeelewa? Kuna huyu nani huyu Bandama Junior ambaye alienda Celta Vigo amerudi, ana umbo kama hilo, ni mchezaji wa aina hiyo, anajua sana. Alafu kuna Chris Wawa anacheza pale Ivory Coast naye. Nafikiri ni Racing Club Abidjan yupo. Hawa yani ni wachezaji ambao wana unyumbulifu mkubwa, sawa, na wana vimili vidogo vidogo ambao wanaweza wakaperform vizuri. Alafu kuna Omar Konate ambaye ameshaenda huko AS Monaco, naye alikuwa pale Ivory Coast. Nimekupa tu mfano ambao wana kiwango kikubwa mara 50 ya Joshua Mutale, lakini imagine wanacheza huko, Mutale anacheza Simba. Haya, mimi wakati anasajiliwa Debra nikajua tu hapa huyu mchezaji anakuja kufeli. Wakati mwanzoni kabisa Debra anatua Simba, mimi nilizungumza nikasema hapa huyu mchezaji atakuwa ana vitu vingi vya kujirekebisha kabla ya kuwa mchezaji wa Simba.
Kwa vigezo vipi?
Vingi sana. Nikasema ni mchezaji ambaye hawezi yani hana ability nzuri pindi timu yake haina mpira, na ni kweli. Uwezo wake wa kupiga pasi mdogo, na ni kweli. Maamuzi yake, ni mchezaji ambaye anafanya touches nyingi kwenye opponent half ya mpinzani, lakini maamuzi yake anapokuwa kwenye half ya mpinzani ni mbovu, na ni kweli. Baada watu walinipinga sana kipindi cha mwanzo, watu wanamsifia huyu mchezaji, mimi nikawa namuongelea kiufundi, watu wakaona huyu dogo mjuaji, yuko wapi leo? Anatemwa. Kwa hiyo ina maana kamati ya usajili inafanyaje? Ina shida, mo rekebisha hilo. Lakini eneo jingine ni kwamba malengo yake amesema ni kuhakikisha timu inafika mbali kwenye ranks zile za CAF, ikiwezekana iwe ya kwanza, na malengo yake makubwa zaidi na achukue na ubingwa pia wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, jambo ambalo naona linawezekana, lakini kwa changes kubwa na pesa inabidi itumike nyingi.
Atoe ubingwa.
Sawa.
Na kingine ni washauri ndugu zangu wale maskini wenzangu. Sawa, maskini wenzangu kwamba unajua mimi binafsi kwenye maisha yangu bilioni 1 sijawahi kumiliki, sawa? Na siwezi nikaanza kuizungumzia eti mimi bilioni 1 sijui nimefanyia hivi nimefanya, wakati sijui. Lakini kuna watu toka Mo akasema amewekeza tuseme kwa wastani wa bilioni 10 kwa kila mwaka, wameanza kudoubt, oh sijui bilioni 10 hivi vilabu haviwezi sijui nini na nini. Watu wapo wanasema hivi. Sasa niwaambie, sawa, usipende kuzungumza kitu ambacho hukijui. Mo ndo anayetoa pesa na yeye ndo anayejua kwamba yeye katoa shilingi ngapi. Umeelewa? Na mpaka anafanikiwa kwa design ile, anakuwa amefanikiwa kuliko wewe ambao unampiga majungu. Automatically yeye ana vitu vingi anavyovifanya kwa usahihi kuliko wewe. Yaani kuna vitu vingi anavifanya kwa usahihi kuliko, kwa sababu hata wewe ukichukua ukapewa zile mali ukarithishwa, pengine unaweza usiweze kuzimiliki au kuzimudu, ukasaini mikataba ambayo ukasaini kwa kichwa. Unajua mali unaweza ukaziona nyingi, lakini mkataba mmoja tu unaweza umeelewa?
Heavyweight, mimi nataka umezungumzia usajili, si ndio?
Ndio.
Kwenye msimu uliopita kwenye usajili Simba wamepatia au wamekosea? Maana tumeona wachezaji wengi walioondolewa waliopewa thank you mpaka sasa hivi, wengi pia ni waliosajiliwa msimu uliopita, ingawa walipewa mkataba wa muda mfupi tu, mwaka mmoja mmoja, walipatia au walikosea? Na kuleta wapya tena safari hii ni kwamba bado wanajenga timu au wanaotaka ubingwa?
Kwanza ukiniuliza kuhusu msimu usajili ambao umefanyika msimu uliomalizika, naweza nikasema sio usajili mbaya, ila hauendani na wakati tuliopo. Yaani usajili ambao Simba, yani huu usajili ambao umemalizika, Simba wangeufanya 2019 wangechukua ubingwa. Sawa? Lakini kosa lao ni huo usajili wameufanya wa 2019 katika msimu wa 2025 unaomalizika 2025. Maana yake hawakuzingatia uimara wa vilabu vingine, uimara wa mpinzani mkuu kwenye ubingwa ambaye ndo Yanga, kwa sababu sawa vilabu vingine unaweza kuwa umevipiga teki, mpinzani wako mkuu ni Yanga, kikosi ambacho yuko nacho kama yuko kwenye 80%, wewe unatakiwa usiwe chini ya 80. Sawa, kwa sababu yeye tayari ana ubingwa wake wa msimu wa nyuma yake, ana uretain huu wa sasa hivi. Unatakiwa wewe uhakikishe unakuwa at least 5% juu yake, ndio unakuwa na kikosi hicho. Kwa hiyo hakikuwa complete, ila ni kikosi kizuri. Kwa hiyo wanachokosea Simba nini? Simba wanasajili wachezaji wazuri, lakini sio wachezaji bora zaidi ya mpinzani wake mkuu ambaye anamsumbua. Unajua ukishakuwa una uwezo wa kukabiliana na watu fulani alafu akabakia mmoja, utakuwa udili mbinu zako zote, udili namna gani ya kumdhibiti na huyo, ili uwe umwadhibiti wote walo ambao ushawadhibiti. Sasa Simba huku kwingine kote sina shaka nao, ila Yanga sawa, unatakiwa uhakikishe una kikosi bora zaidi ya Yanga, unatakiwa uhakikishe timu yako inakuwa na ushindani zaidi ya Yanga, unatakiwa uhakikishe timu hiyo, ndo ukweli. Sasa utamfunga vipi Yanga kama wewe mwenyewe anakuzidi ubora? Na huo muda mwingine wewe una ubora wako, lakini anakuzidi kimbinu, anakufunga na ubora wako. Lakini sasa ukiwa na ubora na ukamzidi kimikakati unaweza kumfunga. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu Simba na Mohamed Dewji. Mo pesa zake kama of course Mo anaipenda Simba, kwa hiyo pesa zake anaziinject kwa ajili ya Simba kama alivyosema. Hakikisha unatoa pesa katika sehemu safe. Jikite zaidi kutengeneza kamati nzuri ya utendaji, ndio useme ndo kama bodi ya wakurugenzi sasa. Bodi ya wakurugenzi pale mimi natamani kuona inafanyiwa mabadiliko. Umeelewa? Mimi kwa upande wangu natamani kuona zaidi bodi ya wakurugenzi inafanywa mabadiliko, kwa sababu bodi ya wakurugenzi ndio ina run daily activities za klabu, ndio inabeba maono ya klabu, ndio inafanya mambo mengi ya kiutendaji ya klabu. Natamani kuona bodi ya mabadiliko inafanyiwa mabadiliko, bodi ya wakurugenzi. Yaani mimi ndo kilio changu. Kamati ya usajili nitakuwa at least wa introduce watu wawili wapya ambao ni vijana wenye uwezo wa kusoma. Kwanza usajili ili ufanyike lazima ujue Simba msimu uliopita ilikuwa inapuyanga wapi. Bana, Simba msimu uliopita ilikuwa shida yake hii na hii na hii. Inacheza vipi Simba? Inacheza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nataka Simba icheze hivi. Je, natakiwa nisajili wachezaji wa karakta gani? Sio unaenda unamchukua mchezaji mzuri, umeelewa, ambaye staili yake ya kucheza ni kama Fabrice Ngoma.
Maana Fabrice Ngoma kwenye ubora wake alikuwa mchezaji mzuri. Lakini akija pale Simba anaendelea kuwa mchezaji mzuri, lakini pengine hatotatua lile tatizo la msingi.